Falme hizo kulikuwa hakuna raha, kama ambavyo tunacheza leo hivi, kama ambavyo leo tunashirikiana hivi, kama leo tuna furaha hivi. Watu walikuwa na shida sana, hakukuwa na amani, lakini anazaliwa kwetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asaidie sana. Anazaliwa Yesu Kristo, yeye anasema kwamba atakuwa ni Mungu mwenye nguvu. Nguvu, uwepo wake, nguvu zake zinakwenda kunyamazisha falme ambazo zilikuwa katika mfalme hizo. Bwana Yesu asaidie sana. Yeye anakuja kuitwa ni mshauri wa amani, analeta ushauri. Watu walipokuwa hata wakikutana changamoto, hayupo aliyokuwa anasimama kwa ajili ya kuwashauri, hayupo aliyokuwa anasimama kwa ajili ya kuwapatanisha. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kwa nini watu wanaiona hii ni siku ya pekee? Ukiangalia hicho kitabu kimetueleza, na tunaenda kuangalia vitu vingine katika safari hii ya huduma hii ambayo tunajifunza mahali hapa, itatueleza vitu vingi. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Jana tuliona kwamba alirejesha sasa, alirejesha ushirika. Alirejesha ushirika, maana katika falme hizo watu hawakuwa pamoja na Mungu, maana falme zile ziliwakatisha, ziliwaondoa kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Ziliwafarakanisha, ziliwaingiza katika masuala ambayo sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Falme zile zilifanya watu wakaabudu miungu. Falme zile zilifanya watu wakasahau utawala wa Mungu. Lakini anazaliwa kwao sasa mfalme mwenye haki.
Amen.
Anazaliwa kwao sasa mfalme ambaye ataleta njia ya kutuonyesha. Anazaliwa sasa kwetu kwamba mfalme ambaye atatushauri ushauri wa kumwabudu Mungu. Haleluya.
Amen.
Anazaliwa mfalme ambaye anataka azungumze na wewe katika maisha hayo uliyo nayo.
Amen.
Anazaliwa mfalme, pengine akili yako, pengine nirazi zako zimefikiria vitu vingine, zimetekwa na falme za kipepo, zimetekwa na falme mbalimbali, lakini yupo mfalme Yesu Kristo aliye leo tunayesherehekea, tunayefurahia kwamba huyo alileta ufalme wa amani ambao umetufanya sisi tutambue kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Zile falme hazikutushauri, zile falme hazikutuonyesha namna ya kusimama kumtumikia Mungu. Zile falme zilifanya watu wakaonana kama simba na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni falme mbaya sana, zilikuwa ni falme ambazo hazina baraka. Lakini huyu mfalme kuna kitu kingine ambacho anatushauri na ukishike, yeye ni mshauri. Haleluya.
Amen.
Hebu soma mahali pale. Yeye ni mshauri.
Biblia inasema kwamba
Ndio.
tumepewa mtoto mwanamume
Tumepewa mtoto mwanaume
na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake,
naye ataitwa jina lake
naye ataitwa jina lake.
Mshauri wa Ajabu.
Atakuwa ni mshauri katika maisha yako.
Amen.
Ukimwamini huyo mfalme, ukimwamini huyu Yesu Kristo, ukimwamini huyu Yesu Kristo ambaye ana uwezo wa kifalme, yeye atakushauri na ushauri wake hautalingana na rafiki yako uliyewahi kusoma naye, hautalingana na mtu unayekaa naye. Yeye atakushauri katika magumu, yeye atasema na wewe kwa yale yaliyoshindikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini falme zilizokuwepo huko hazikuweza kufanya hicho kitu, hazikuweza kujali maisha ya mtu, hazikuweza kuona tabu za watu. Lakini anakuja mfalme mwenye haki, anakuja mfalme mwenye ushauri wa ajabu, anakuja mfalme mpenda watu, Yesu Kristo. Na ndiye tuliyekuletea habari zake katika mwaka huu. Unapofunga mwaka huu, uelewe kwamba unaingiaje na ufalme mwaka 2023. Ni kipi ambacho kimekuwa kwako kigumu?
Amen.
Ni kipi ambacho kimekuwa kwako hakina ushauri? Yeye anataka kushauri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Anataka akushauri.
Akushauri.
Anaendelea anasema mahali pale, ndio yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Baba wa milele.
Anasema kwamba Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Hao wafalme ambao walikuwepo walishapita, lakini ufalme wa Yesu Kristo ukiuamini leo, ukisimama juu ya kumwamini Yesu Kristo, yeye haishi.
Amen.
Yeye ni jana, leo, hata milele.
Milele.
Ukisimama kwake hakuna utakachopungukiwa, hakuna utakachoishiwa, hakuna ambacho utaonekana kwako ni tabu. Yeye atakuwa na wewe kuanzia hapa duniani mpaka utamkuta na kiti chake cha enzi.
Amen. Amen. Mbinguni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malizia mstari tutembee.
Mstari Biblia inasema mfalme wa amani.
Ndio yeye atakuwa na amani. Watu wakati katika falme zilizopita, watu walikuwa hawana amani, watu walikuwa hawako kwenye upendo, watu walikuwa wanaogopana, watu walikuwa walali ndani kwa amani zao. Walikuwa wanapokuwa nalala ndani, pengine falme aliweza kuamuru watu watolewe wapelekwe kwenye kazi hata usiku. Pengine walikuwa wanafika mahali wanaambiwa jambo ambalo hawako tayari nalo, lakini naweza usinielewe kwamba nazungumza amani gani. Watu walikuwa hawana amani ndani ya mioyo yao. Ndani ya mioyo yao kulikuwa kumejaa vurugu. Ndani ya mioyo yao, ndani ya maisha yao kulikuwa kumejaa matatizo. Ndani ya maisha yao kulikuwa kumejaa mateso. Ndani ya maisha yao kulikuwa na vitu vilivyokuwa vinawasumbua, kama ambavyo leo vinakusumbua, kama ambavyo leo vimekuwa mzigo kwako na unavijua. Na wanakuwa wameendelea kuhubiri, na tangu tumeanza tumehubiri.
Amen.
Yeye amekuja kukuletea amani. Kuna mambo, kuna maroho, kuna mamikosi ambaye sasa amekukosesha amani, lakini mfalme, mtoto wa pekee ambaye yeye amekuja kazaliwa kwetu leo, anataka atupumzishe, anataka tuondoshe ukosefu wa amani, tuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Huyu Yesu anataka afanye hivyo kwako. Huyu Yesu anataka afanye hivyo kwako.
Amen.
Anataka alete amani katika maisha yako.
Yeah.
Anataka alete amani katika familia yako. Anataka alete amani katika mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inaendelea inasema, anasema atakuwa ni mtu mwenye amani jina lake. Ukiendelea pale chini anasema yeye atafanya enzi zako, atafanya enzi zako, atafanya vitu vyako, atafanya mambo yako ili yakae katika njia nzuri. Haleluya.
Amen.
Nataka nikupe kitu kimoja. Kaa tu mpendo katika Biblia.
Amen.
Kaa tu, usisimame sana.
Amen.
Anataka kuletea amani. Simama hapo, paelewe hapo hapo. Shikilia hapo. Anataka kuletea amani. Nataka nikupe kisa kimoja ambacho kilifanya watu wengine wakakosa amani, lakini mwisho wa kisa hiki utaenda kukuta kuna kitu mbele yake. Kulikuwa na baba mmoja ambaye alikuwa na mke wake, na ndani ya mke wake alikuwa amezaa mtoto mmoja. Waliishi maisha mazuri sana, waliishi maisha ya kufurahiana sana, waliishi maisha ambayo walithaminiana sana. Lakini walipoendelea katika maisha yao wakati wameoana, maana waliona sasa wamekutana mtu na ndugu. Maana unapokuwa umeolewa na umeoa, hata dada yako na msahau, hata kaka yako na msahau, hata baba yako na msahau, hata mama yako aliyekuzaa na msahau. Maana kama Biblia ilivyosema kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mume wake, na mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake. Waliambatana kama maandiko yanavyosema, wakatembea wote wawili, wakaenda kuishi maisha yao katika eneo ambalo walilichagua katika maisha yao ili waweze kuishi. Wakaenda wakanunua mahali pale, wakakaa, wakajenga, wakaanza maisha kama ya jana na leo tulio nayo. Sema kama ya jana na leo tulio nayo.
Kama ya jana na leo tulio nayo.
Walipoishi katika mazingira yale, wakatembea wakatembea, wakiuza na kulima kama unavyolima na kufanya biashara ndogo, na hatimaye zile biashara zinafika mahali zinashindwa kuendelea, lakini bado hujapata jibu. Kama ambavyo unalima leo, unawewe unapata gunia mbili ama tatu, na unashindwa kujua lizi yako ina tatizo gani, lakini mwenzako yuko pembeni mwako, unasikia amevuna gunia 20, 30, 40. Ehe, Bwana Yesu asaidie sana. Wale watu wakaishi hivyo hivyo, wale watu wakaendelea kuendelea hivyo hivyo, lakini ikafika mahali mkosefu wa kuleta kuvunja amani akaingia kati yao. Sema mharibu amani akaingia kati yao. Kama ambavyo ameingia katika maisha yako, kama ambavyo ameingia kwenye ukoo wako, kama ambavyo ameingia kwenye ndoa yako, kama ambavyo ameingia kwa watoto wako, kama ambavyo ameingia na maeneo mengine, kama ambavyo ameingia katika mwili wako. Ukilala unaamuka kama ulibeba magunia 850, lakini ukipewa hata kilo moja huwezi kunyanyua mara 10. Haleluya! Wale watu mkosefu akaingia, wale watu adui akaingia kwao, wale watu mharibu amani akaingia, wale watu muondoa amani akaingia kwao, akaondoa. Sema akaondoa. Wakapishana ndani, wakapishana ndani, hawakuelewana. Biblia inanikumbusha katika kisa hicho ya kwamba maisha yao yakawa kama mnara wa Babeli, wakashindwa kuelewana mazungumzo. Walipokuwa wakiendelea kukaa pale, wanapoingia ndani, kila mtu ana chumba chake, kama ambavyo wewe pia unavyojua katika maisha yako una chumba chako na mwenzako ana chumba chake. Maisha yakawa namna hiyo, safari ikawa namna hiyo. Wakitoka ndani wakija nje, unaona wameoga wako vizuri, lakini hakuna anayezungumza kama watu wa mnara wa Babeli. Wakaendelea na maisha hayo. Nimekumbuka na kijana wao alikuwa ni kijana mmoja aliyokuwa handsome boy. Nafikiri katika karne hii ya mwaka 2021 wangelimuona mabinti wa sasa hivi, smartphone zingelishiria kwake kuomba namba. Bwana tusaidie sana. Yule kijana alikuwa anaitwa Jemi. Watu wawili wanaompenda Jemi walichukua muda mrefu wakiwa kwenye mahusiano, walikuwa na takribani miaka 30, lakini wakiwa wamezaa kijana mmoja anaitwa Jemi. Kwa kuwa shetani ameingia kwao, kwa kuwa mfalme mbaya ameingia kwao, kwa kuwa mfalme mbaya amebisha ndani mwao, amefanya makao, ameondoa amani. Sasa waelewani, sasa waelewani hawa ndugu, sasa wapatani hawa ndugu. Ndugu nao wana mtoto mmoja. Mama akipiga mawazo ni wepesi kusema nabeba mtoto naenda nyumbani, na baba na anampenda mtoto, na baba na anamtamani Jemi. Mama anapiga mahesabu niondoke na Jemi, na Jemi sasa ni kijana mzuri, anatarajia kuoa. Sasa mama kumrubuni aende naye kwao haiwezekani. Waliendelea kuishi maisha hayo. Mama akazidiwa uzalendo, maana mkosefu wa amani ameondoa amani kwao, mharibu mazingira ameharibu mazingira kwao, mfalme mbaya ameingia kwao. Mama kaenda kwa jirani, sema mama kaenda kwa jirani. Kama ambavyo juzi tulizungumza kule kanisani kwamba kulikuwepo wakati kabla mharibu amani hajaingia, alikuwepo mtu anaitwa rafiki wa baba Jemi aliyekuwa akipita anamwambia shemeji, vipi? Anasema safi, ndugu yupo. Ndugu ameenda Kibwa Center kunywa chai. Bwana Yesu asaidie sana. Ndugu ameenda Kibwa kunywa nini? Basi kumbe kulikuwepo wakati huo, wakati Jemi anakuwa, alikuwepo ndugu rafiki, rafiki mnafiki, rafiki mbaya aliyekuwa ananyemelea mama Jemi. Jamani, baba Jemi anaenda kuchukuliwa na jirani mbaya.
Basi mama Jemi hali ikawa ngumu, maana mharibu amani ameondoa amani kwao. Akakumbuka kuna rafiki wa kuna ndugu yake, kuna rafiki wa mume wake, alikuwa anamwambia shemeji, vipi uko mahali hapo? Anasema mambo vizuri, naomba namba ya simu.
Amen.
Akawa ameshampa, akamwambia siku moja, unajua rafiki yako tumekwisha shindana. Akamwambia sasa muda ndio huu wa kunesa, sema muda ndio huu wa kuchati. Mama Jemi akaenda kwake kwa yule jamaa, wakaanza kuchati maisha, wakaanza kuwa napita bila aibu wa mama. Mwharibu shetani ameharibu maisha yetu, mwharibu amani ametosha amani yetu. Sasa mama Jemi anapita karibu na kwa Jemi, anadumu, ameniitisha, anasema ninamuona huyo huyo. Jamani, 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 ananiambia kwamba baba Jemi akaingiwa huzuni, maana mharibu wa maisha yake, mharibu wa amani yake, ameharibu ndoa yake, kama ambavyo wewe umeharibiwa ndoa yako, wewe umeharibiwa uchumi wako, wewe umeharibiwa maisha yako, ndivyo alivyoharibiwa baba Jemi. Baba Jemi akatafakari. Baba Jemi akaendelea kutafakari, afanye nini katika maisha yake, afanye nini katika maisha yake. Wakati walikuwa hajajua ya kwamba Yesu Kristo yupo, wakati walikuwa hajajua kwamba Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili ya kuleta amani kwenye ndoa yake. Sema hakujua Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili ya kuleta amani kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba Jemi akaendelea kuwepo. Ikafika siku moja Jemi akaugua. Sema Jemi akaugua.
Jemi akaugua.
Wale wakati huo mama Jemi alishachukuliwa na rafiki ndugu aliyekuwa anamuita shemeji. Mambo vipi ndugu? Yupo ameenda Kilwa kunywa chai. Akae ujue kwamba sasa amekwisha chukuliwa. Jemi akaugua, Jemi akawa hali ya kufa, akabaki na mama yake. Mama yuko pembeni, mama anahangaika, maana mkosesha amani amemuondoa, maana mkosesha amani amemuondolea amani, maana mkosesha maendeleo amemrudisha nyuma, maana mkosesha maendeleo amemchukua, amemtupa mbali. Kama ambavyo maendeleo yamekosekana kwako leo, pengine uko hapo unaponisikiliza, mkosesha amani amekurudisha maendeleo nyuma, amekuvunjia ndoa, amekuingiza kwenye mamikosi, amekwambia labda nenda kaoge sana, nenda kachanje chale sana, nenda kwa waganga sana. Huyo ni mkosesha amani, lakini Yesu Kristo yamezaliwa ili yeye aliye na ufalme ambao hautikisiki, anataka akuletee amani, anataka akuletee ushindi. Yupo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jemi yuko katika hali ya kufa. Jemi yuko katika hali ya maututi. Taarifa zikaenda kwa mama aliyechukuliwa na shemeji, ameenda wapi ndugu? Ndugu ameenda Kilwa kula maembe. Basi zikamfikia kwamba Jemi yuko katika hali mbaya, Jemi yuko katika hali ya kufa. Siku hiyo amemfikishia, akawaza aendeje, maana shetani, maana mila, maana madini yameingia ndani ya akili yake, maana adui dini, maana adui miko, maana adui uchawi, maana adui uongo, maana adui masengenyo, maana adui asiyesimama katika kweli, maana adui asiyemwamini Yesu Kristo amejaa kwake, amepanga kwake, amewekeza kwake, amemjaa. Sasa naona aibu ya kwamba ni namna gani nitakwenda kwa baba Jemi. Taarifa zikaenda, kuna Simu ambazo haziwekewi vocha, sema kuna simu ambazo haziwekewi vocha.
Simu ambazo haziwekei vocha.
Simu zikaenda zikamwambia shoga, vipi? Hamna shoga, maisha na baba Jemi vipi? Tulishaachana, mlishaachana, Jemi anataka kufa. Akasema wewe anataka kufa mwanangu kipenzi. Akasema ni kweli, mimi nimewekewa vocha ya ugali, nimekuja nimekuambia jana lizulai na leo ni siku ya pili, anaendelea kujilai kuzilai Jemi mwanao. Mama akawaza, mama akatafakari, baba Jemi ameshakondeana, suruali imekataa kiuno, maana mwanae wa pekee anayempenda hayupo sasa katika mazingira mazuri, maana mwanae wa pekee anayempenda anayetegemea kuzalisha familia yake sasa hayupo, anayetegemea apate mwinga apike chakula wale, maana mama Jemi yuko kwa ndugu rafiki, yuko wapi? Anawaza amefika mwisho, akajikuta Jemi amepoteza fahamu karibia masaa 5. Baba kabaki amekaa hapo anamtazama Jemi, anaita Jemi, mwanangu Jemi. Jemi afurukuti, Jemi hasemi chochote, na simu ambazo hazitumii vocha zinaenda kwa yule mama Jemi. Mama Jemi akavunja ukimya, Mama Jemi akachukua hatua. Itakuwa ni vizuri leo hata wewe tunapokwenda kuhitimisha mkutano huu, unapokwenda kuingia mwaka 2023, umechukua hatua ya kuhama katika eneo lilopo.
Amen.
Mama Jemi akachukua hatua.
Amen. Amen. Amen.
Mama Jemi akaanza kujisogeza. Mama Jemi akaanza kujipushi. Mama Jemi akaanza kujitengeneza. Mama Jemi akaanza kuondoa kibanzi ndani ya macho yake. Mama Jemi akaanza kuondoa siri katika fikira zake. Mama Jemi akaanza kuondoa uongo katika fikira zake. Mama Jemi akaanza kuondoa roho ya masengenyo katika fikira zake. Mama Jemi akaanza kuondoa roho ya usaliti katika fikira zake. Mama Jemi akaanza kupiga hatua. Mama Jemi akaanza kujisogeza. Mama Jemi akaanza kujisogeza. Ilikuwa katika hatua 20 zikawa hatua 20. Mume wake anamuuliza yule mme bandia, sema mme bandia.
Mmebandi.
Anamwambia vipi tena? Akamwambia Shonongo niache, Shonongo niache, Shonongo niache, ulinidanganya. Sasa Jemi wangu anakwenda kufa, na sasa sina ushirikiano naye, na sasa sina mawasiliano naye. Mama kapiga hatua. Shonongo ni nani leo kwako? Shonongo ni mila iliyokushikilia. Shonongo ni uchawi ulioshikilia. Shonongo ni uharibifu ulio nao. Shonongo ni hatua ambayo inakufanya wewe usichukue hatua ya kumtumikia Yesu, usichukue hatua ya kuja kwa Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi kwako. Shonongo ni roho za mababu waliokufa. Shonongo ni mila na desturi ambazo hazina faida. Bwana Yesu asifiwe. Shonongo akamtazama akashindwa la kumwambia, maana amemwambia neno kali. Mama akaendelea kwenda. Mama hatimaye akafika, akamkuta Jemi amekwisha zilai, amekwisha poteza fahamu. Baba Jemi amemwangalia tu sasa. Baba Jemi ana mjomba mahali pale, Baba Jemi ana shangazi mahali pale, Baba Jemi ana baba mdogo mahali pale. Sasa Jemi ndiye alikuwa ndugu yake, sasa Jemi ndiye alikuwa rafiki yake, sasa Jemi ndiye alikuwa mdogo wake. Jemi anaenda kutoka, Jemi anaenda kutoka, akapiga kushoto, akamwangalia mama amekuja. Alipomwangalia akasema, basi nakuacha wewe bwege, maana niacha nikatabika sana, mimi acha niendelee kumwangalia mwanangu. Mama Jemi naye alipofika, na yeye hakumsemesha mwenzake, wala kumwambia za asubuhi wala za mchana, wala kusema za jioni wala za zuhuri, wala kusema za alfajiri. Na yeye akapiga magoti mahali pale.
Wakaanza kumtazama Jemi. Jemi masikini Jemi, hebu nisaidie kusema masikini Jemi, masikini Jemi, masikini Jemi. Yesu muleta amani, Yesu muleta upatanisho, Yesu muleta umoja, Yesu mfufua watu, Yesu mfufua roho zilizokata tamaa, Yesu mfufua roho zilizokufa katika fikira, Yesu mfufua roho zilizokufa katika mila, Yesu mfufua roho zilizokuwa tasa. Yesu anamrejea, Yesu anarejesha, Yesu akarejesha uhai, Yesu akatia joto. Jemi masikini Jemi, masikini Jemi alipenda kufumbua macho, akamkuta mamaye amerudi, akawakuta wote wawili wako pamoja na yeye, wako pamoja na yeye. Masikini Jemi akanyosha mkono, nyosha mkono wako. Masikini Jemi akanyosha mkono wa kushoto, akamshika mama yake, akanyosha na mkono wa pili, akawashika wote wawili, akawaunganisha, akasema, baba na mama, mimi naenda, mimi naenda kwa aliyeniumba. Jemi akakata roho, akawaacha wameshikamana pamoja, akawaacha wameshikamana pamoja. Watu ambao walikuwa sasa ni maadui, watu waliokuwa sasa wana amani, akawaachia amani, akawaletea amani, akawapatanisha. Jemi akafa.
Amen.
Swali kwako, je, Jemi na amekwenda sasa, wanakwenda kuzika, lakini mama na baba wameunganishwa pamoja, lakini baba na mama wamepatanishwa. Je, wataachana? Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Wataachana? Haleluya, wataachana? Jibu ni kwamba wataachana. Jibu ni kwamba watu hao wataachana. Jibu ni kwamba watu hao sasa wamepatanishwa. Jibu ni kwamba watu hao wamerejeshwa amani. Jibu ni kwamba watu hao watakwenda kutengeneza maziko. Sasa waanze kuomboleza kwa ajili ya ndugu zake, waanze kuomboleza kwa ajili ya mwanao. Hivi ndivyo Yesu Kristo alivyokuja akazaliwa kwetu, akaja akaishi, akatuletea amani iliyokuwa imepotea sisi na Mungu. Maana Mungu alituumba kwa mfano wake, akakuumba wewe mwanamke na mwanamume, sasa mko pamoja. Lakini baada ya kuwaumba Adamu na Hawa, yule mharibifu Shetani mkosesha amani, mkosesha mawasiliano na Mungu, akatudanganya, akawadanganya Adamu na Hawa, wakajikuta wamekosa mbele za Mungu, wakajikuta wamekosa mbele za bustani ya Edeni, wakapoteza uhusiano, wakapoteza umoja na Mungu, wakawa wako pamoja. Ndivyo kama ilivyokuwa Mama Jemi na Baba Jemi walikuwa pamoja, waliishi pamoja, lakini akaja Shetani akaja akawaondoa. Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba ametuletea mwanae kwa kuwa na upendo na sisi, akaja kwetu katika hali ya mwili ili afanyike mwili, akulete wewe, akurudishie ushirika, akurudishie amani iliyokuwa imepotea kwa ajili ya wewe na Mungu. Sasa mtu akiwa kwa amani imerejeshwa kwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo, anataka kupatanisha na yeye, anataka kupatanisha na Mungu ili urithi uzima milele, ili utoke kwenye taabu uliyo nayo, ili utoke kwenye matatizo uliyo nayo. Ikiwa leo utakubali kuunganishwa kuwa kwenye familia ya Yesu Kristo kupitia mauti yake Yesu, anataka kuunganisha kupitia mauti yake mwanae ambaye alikaa hapa miaka 3.5, baadaye kwa kuleta amani, Yesu Shetani akajitahidi kufanya mbinu ili aweze kumuua, lakini mwana wa wanaume, mtoto aliye na ufalme, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka, yu hai leo, anahitaji.
Kuokoa. Yu hai leo, anataka rejesha amani yako. Yu hai leo, anataka kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amezaliwa tuletee amani,
Amen.
amezaliwa tuletee.
Amani.
Angalia ni wapi ambapo hauna amani. Akasulubiwa pale msalabani, watu wakafikiri ya kwamba ametenda dhambi, lakini alijitoa, alijitoa kupitia mauti yake, kupitia mauti ya Jemi, wao wakaletwa pamoja ile ndoa. Amejitoa Kristo arudishe uhusiano na Mungu wako, akurudishe uhusiano na Mungu wako, akurudishie umoja na Mungu wako, akurudishie amani iliyotoweka katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza usifahamu vizuri ninachozungumza, lakini jibu ni kwamba iko amani imekosekana kwenye maisha yako. Lakini jibu ni kwamba kuna mateso ambayo yanakusumbua katika maeneo hili. Iko mizigo, yako machukizo, ziko faraka kwenye maisha yako. Pengine umefika mahali ndugu, hata ukoo wako umekuwa ni ukoo wa taabu, hatuna wazo kwenda nyumbani, hutaki kwenda. Ninashuhudia kwamba wako watu hata wataki kufika kwao, maana kufika hata kwao kiti hakipo, kiti kipo mpendo, ni kwa sababu hawajakubali kuikiri amani ya Yesu Kristo, ni kwa sababu hawajakubali kupatanisha na Yesu Kristo kupitia mauti yake pale msalabani. Bwana anakwenda kutengeneza viti katikati ya maisha yao. Bwana anakwenda kutengeneza nyumba katikati ya maisha yao. Ikiwa leo unayesikia sauti hii utataka kuikiri leo, utataka kuichilia leo, utakapata kuitumainia leo, iko amani inakwenda kuingia kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mama alikosa kuwa na amani katika falme alizoishi babu zetu na mababu zetu, walikuwa hawana amani. Biblia inaniambia kwamba walifika mahali wakabagaliwa na shetani, akawapelekesha kuwatumikisha. Aliyekuwa na mke, mke anapelekwa Tabora, mwanaume anaenda Kigoma. Ikafika mahali walipofika huko, kila mtu akajichagulia magereza, akapoteza ukoo wake kupitia mambo ya kishetani, kupitia mambo ya kimizimu, kupitia mambo ya kimajini. Yamefanya umepoteza mahusiano na ukoo wako, yamefanya umepoteza mahusiano na Mungu wako. Lakini yupo mpatanishi Yesu Kristo, lakini yupo mtu anayeleta amani Yesu Kristo. Ikiwa leo utakubali, walipokubali wana wa Israeli wakamulilia Mungu katika taabu zao, katika maisha yao, Mungu aliyewafadhili, Mungu aliyewa upendo, Mungu aliyewa huruma, akazungumza na mfalme Koreshi, akatangaza katika ufalme wake ya kwamba kuanzia sasa aliyoko utumwani hawezi kuishi huru, hawezi kuabudu Mungu anayemjua, aliyoko hali ya ugeni hawezi kurejea kwao.
Amen. Amen.
Leo wewe ulioko ugenini, ulioko huko kwenye mambo yasiyofaa, ulioko huko kwenye virabu, ulioko huko kwenye mateso, huko ni ugenini, huko ni utumwani. Yesu Kristo amekuwa anakuita kwa upole. Yesu Kristo anakuita uje katika amani. Katika amani ipo furaha, katika amani kuna upendo. Njoo kwake leo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Yesu akazaliwa kuleta amani. Yesu amezaliwa kuleta katika eneo huru. Watu walifungwa, watu walifungwa, watu walikuwa wako kwenye upendo, watu walionana kama hawafanani. Biblia inaniambia katika kitabu kile cha katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya mstari wa 9 hadi wa 10. Msomaji wangu kama uko mahali pale unaweza ukasoma.
Sura ya 4
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10.
wa 9 hadi wa 10.
Biblia inasema mahali pale,
Katika hili pendo la Mungu
katika hilo tendo la Mungu ilionekana kwetu
lilionekana kwetu kwamba Amemtuma mwanao wa pekee
Mungu amemtuma mwanawe wa pekee, ndugu yangu, hapa ulimwenguni
ulimwenguni, ndiyo, ili tupate uzima kwa yeye.
ili tukutane na uzima kupitia yeye.
Hili ndiyo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu,
Na hili ndilo pendo, si kwamba sisi tunampenda Mungu zaidi,
bali kwamba yeye alitupenda sisi,
bali yeye ametupenda, anatuhurumia kulingana na maisha tuliyo nayo, lakini wewe ufahamu kwamba anakuhurumia. Ndio.
akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zenu.
Akamtuma mwanae kuwa kipatanishi kwa kulingana na dhambi ambazo wanadamu tunazo, kwa kulingana na dhambi ambazo wanadamu tunaziendea. Ziko dhambi zingine hazifai hata kuzungumza, ziko dhambi zingine hata ni chukizo,
Amen.
hata kwako wewe mwenyewe hautaki itajwe, lakini Yesu ametumwa kwako ili yeye awe kipatanishi kwako, ili yeye kupitia yeye dhambi zote zisahaulike. Maana wakati huo watu walifanya mambo ambayo hayakufaa. Wanaume waliwachiana kwa wanaume, wanawake wakakoa kwa wanawake. Kama leo hivi mambo yanavyokwenda, utawakuta wanaume wamesogeza suruali mpaka hapa, anasema ninahitaji mtu. Utamkuta binti mama amevaa yuko hapa, anasema shangazi pisha, mjomba pisha, lakini wewe jirani karibu. Yesu anataka kupatanisha.
Amen.
Yesu anataka kuondoe kwenye hizo hali.
Amen. Amen.
Yesu amekuja kukuonyesha upendo wa thamani, kama ambavyo yule Jemi aliweweka watu baba yake na mama yake katika pendo ambalo hawawezi kufarakana. Na Yesu anataka kuondoa kwenye dhambi ulizo nazo.
Amen.
Na Yesu anataka kuondoa kwenye shida ulizo nazo. Na Yesu anataka kuondoa katika miunganiko uliyo nayo. Na Yesu anataka kuondoa katika madhabahu ambazo umemilikishwa pengine pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafakari leo, mtu wa Mungu, ni namna gani unavyoishi leo. Tafakari leo, kwa nini Kristo azaliwe? Kwa nini hata dunia yote imzungumze? Ukienda kwenye ma TV leo, ukienda kwenye maredio leo, wanazungumza habari za huyu Yesu kwamba ni mfalme, ana kazi ya kukutaka kukuokoa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuache jioni hii nikiazimu kukuaga ya kwamba majira mengine Mungu akipenda tutaweza kuzungumza, lakini katika mazungumzo yetu tunataka tujue ni namna gani umejitoa kutengeneza maisha yako mbele za Yesu. Biblia inaniambia kwamba Yesu alikuja kuzivunja na kuvunja magonjwa. Ananiambia wakati wa kuja kuletwa yalikuwepo magonjwa katika maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu anataka kupatanishe. Yesu anataka kuondolea magonjwa ambayo yamekuwa ni sugu. Baba mchungaji, wakati umefika useme na kuomba hili baba. Baba mchungaji, wakati umefika wewe urudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafakari wakati baba mchungaji anakuja, amani gani imetoweka? Anasema yeye alituonyesha kitu cha pekee, alituonyesha kwa ajili kwamba yeye tukikaa katika yeye hakuna ugonjwa utakaoshindikana kwako. Alikuja kuvunja magonjwa yaliyokuwa sugu. Biblia inaniambia kwamba wakati wa watu walikuwa wamepooza mikono, wengine walikuwa hawaoni, wengine walikuwa macho yao yamekuwa shida. Anasema wakati Yesu yupo anapita kwenda Yeriko katika safari yake, alipita katikati ya mji wa Yeriko. Alipofika katika ule mji akakutana baba mmoja anaitwa Bartimayo. Mwana wa Timayo alikuwa haoni, lakini alipofika, kwa kuwa Yesu Kristo alikuja mahali hapa duniani ili avunje, aondoe dhambi, mizigo, mateso, magonjwa, akamponya. Hata wewe nataka kuponya. Simama mahali pale ulipo. Bwana anataka kukuponya mahali pale ulipo. Bwana anataka kufanya kitu kwako leo. Bwana anataka kufanya kitu cha pekee. Ikiwa utatafakari kuzaliwa kwake, ikiwa utatafakari jinsi alivyo mkuu, Bwana anataka rejeshe haki, anataka rejeshe haki iliyopotea kwako, anataka rejeshe kile kilichopotea kwako ili kirejee kwako. Kuna sehemu umepoteza, umepoteza nyota yako, umepoteza kibali hata cha kukubalika kwa watu. Wako watu wamepoteza nyota zao, wanapofanya kazi hawaoni kama inaenda, lakini Bwana anataka rejeshe nyota yako iliyochukuliwa. Bwana anataka rejeshe miliki yako iliyochukuliwa. Kuna mtu anatumia nyota yako kujitajirisha, kuna mtu anatumia afya yako, kuna mtu amechukua afya yako ameiweka kwake, lakini wewe amekuvalisha nyota, amekuvalisha vazi la mateso. Kuna mtu amechukua matatizo yake amekuvalisha wewe, familia haipatani, mume na mume hampatani, hamuelewani. Ukiingia ndani unamuona mume ananuka kama uji wa juzi. Ukiingia ndani unamwona mke kama alikuwa majalalani. Lakini jioni ya leo iko amani inaenda kurejeshwa katika mazingira hayo, iko amani inaenda kurejeshwa katika ukoo wako, iko amani inaenda kurejeshwa katika kila kitu kilichopotea. Tafakari, ikiwa uko mahali hapo, Bwana anataka kurejesha amani yako. Pengine shamba lako limekuwa ni la kidoha. Leo nataka nikwambie kupitia jioni ya leo, halijawa na kidoa cha kawaida. Hiyo ni ardhi yako iliyochukuliwa mahali pale, lakini kupitia maombi tunayokwenda kuomba mahali hapa, Bwana anakwenda kurejesha uhai wa ardhi yako. Bwana anakwenda kurejesha uhai wa ardhi yako. Ikiwa leo utaamini kuzaliwa kwake Yesu Kristo na kazi ambazo amekuja kuzifanya, kutafuta kila mmoja aingie katika kusudi la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utasikiliza habari hizi leo, ni wakati ambao tunakwenda kujitathmini, ni wakati ambao tunakwenda kufanya katesti katika maisha yetu, katika mienendo yetu, katika elimu zetu, katika ukoo wetu. Bwana Yesu Kristo, mfalme wa falme, aliye ambaye katika mabegani mwake kuna mamlaka ya kifalme, ambaye ni mshauri, anataka zungumze na wewe leo, anataka zungumze na wewe leo, anataka kushauri leo, ushauri ambao mwanadamu amefika mahali amekwama, anataka atengeneze kwako. Usione aibu mahali ulipo, njoo yeye akurejeshe haki yako. Watu walipoteza haki zao, watu waliingia kwenye utumwa wao, na hivi ninavyozungumza hivi, Bwana anasema kuna mtu anahangaika mahali pale, lakini nataka nikwambie usione aibu. Shangazi hawatakusaidia. Pengine kwenu umekuwa wanasoma naishia kidato cha 4 au cha 3. Bwana anataka rejeshe haki yako. Bwana anataka rejeshe hiyo kila yenu iliyochukuliwa ikaharibiwa na falme za kuzimu na falme za ukoo ambazo zilirisiwa kutoka mababu. Ni wasaa wa kuvunjwa sasa, ili mfalme Yesu asimame kwenu leo. Karibu baba mchungaji, njoo mahali pale ulipoweza kutafakari. Bwana anataka kukuweka huru, na anapoenda kukuweka huru haangalii sura wala jinsia, haangalii dini wala nini. Watu wote ni muhimu kwa Kristo.
Naomba tusimame na tusome.